Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dkt. Hussein Mwinyi amewasili Zanzibar akitokea Dodoma, huku Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein akisema mgombea huyo ni Mzanzibari na uteuzi wake umefuata katiba ya Zanzibar na kuwaonya wanaosambaza taarifa za uongo kuhusu mgombea wa chama hicho. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti zaidi kutoka Zanzibar.
Dkt. Shein ametoa karipio hilo katika hotuba wana CCM katika hafla kumkaribisha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dkt. Hussein Mwinyi kisiwani Zanzibar katika viwanja vya Sikuu iliyopo Kisiwandui, ambapo amesema waliotoa kauli hizo ni watu waliokwisha washashindwa.
Hussein ni mwanakindakindaki wa Zanzibar, amezaliwa Zanzibar, wazee wake wa hai wapo, wenye wasiwasi wakaulize, maana wengine hupenda kuyasema mambo ambayo hajawahusu, maana wanavutana bure, kwao si kwao, kwao wapi? Wazee wake wapo wa hai.
Kuhusu mgombea huyo, Dkt. Shein amesema Dkt. Hussein ana sifa zote za kuwa rais na chama kimeridhia kwa vile ana sifa za kulinda mapinduzi na muungano, na hizo ndio nguzo kubwa.
Dr. Mwinyi kachaguliwa ili kudhihirisha uamuzi wake na dhamira yake ya kuitumikia Zanzibar, kuendeleza Zanzibar na kuijenga Zanzibar. Dr. Mwinyi kachaguliwa ili tuhakikishe kwamba atayalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Naye mgombea huyo wa rais akikaribishwa kujitambulisha amesema wanamfikiria kwa yeye ni mtu mpole na mwenye huruma, watamuona akiupata rais kwa vile hana huruma wala muhali kwa wale wa rushwa na ubadhirifu.
Ndugu zangu, kama alivyosema Dkt. Shein hapa, wengi wenu kiutendaji hamnitambui kwa sababu mimi nimefanya kazi karibu miaka 11 kwenye Wizara ya Ulinzi. Wizara ya Ulinzi mambo yetu tunayafanya ndani, hatufanyi nje. Lakini nikiazima maneno ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Magufuli, nasema watanielewa.
Amehakikishia Wazanzibari kwa yeye atakuwa rais mwenye kujali maslahi ya nchi na watu wake na hana Uunguja wala Upemba.
Kudumisha umoja wa kitaifa hapa Zanzibar. Hakuna swala la Upemba na Unguja, hakuna swala la ukaskazini na ukusini. Sote ni Wazanzibari. Lazima tuhakikishe kwamba hilo linadumishwa ili sote tuweze kunufaika na mapinduzi matukufu ya mwaka 64.
Mapema aliwasili Zanzibar kwa mapokezi makubwa kuanzia uwanja wa ndege wa Zanzibar na kupokelewa kwa shangwe kubwa katika mitaa mbalimbali ya Zanzibar na kushangiliwa na mamia ya wananchi na wakazi waliojipanga katika barabara hizo hadi kuelekea afisi kuu ya CCM. Kutoka katika viwanja vya CCM hapa Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.